Maisha unaweza kujiona upo sahihi kwa kutenda maovu yaliyojificha. Unaweza ukamficha mwanadamu, lakini kamwe Mungu wa mbinguni huwezi kumficha chochote. Mwanadamu, jitahidi sana kutenda yaliyo mema, kwa kuwa malipo ni hapa hapa duniani.
Wife.
Ambie mume wangu.
Niambie.
Safi tu.
Aisee. Nimekuita hapa kuna jambo nitaka nikwambie.
Jambo gani hilo mume wangu?
Nimepigiwa simu hapa ya dharura kidogo, nina safari kikazi.
Mbona imekuwa ghafla sana mume wangu?
Ah, ndo kazi zetu. Si unaelewa tena kazi zetu hizi mke wangu.
Safari ya kuelekea wapi?
Ah, trip hii bwana ya Arusha.
Unaenda Arusha sasa hivi. Itakuwa muda gani huko? Nataka muda gani mume wangu?
Nahisi wiki mbili, sidhani kama inaweza ikavuka wiki mbili.
Aha, sawa. Kwa hiyo safari yako umepanga kuanza lini?
Ah, mi naondoka kesho. Sidhani kama nitakuwa na muda tena wa kuendelea kupoteza. Kesho inatakiwa niondoke.
Aha, kesho. Sawa mume wangu, hakuna shida.
Ah, sawa.
Ngoja mimi nikuandalie nguo za safari na nguo ambazo utakuwa nazo kule na vitu vingine.
Haya, sawa.
Halo?
Hello.
Kaka.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea kanisani.
Njoo nyumbani haraka sana.
Kuna nini tena?
Njoo nyumbani, hali ya mama ni mbaya sana.
Kaka, mbona nimemwacha yuko vizuri?
Usiwe mbishi, njoo nyumbani.
Haya, nakuja.
Mke wangu, kama nilivyokuambia, naomba uwe makini. Begi langu?
Tayari nishakuwekea kwenye gari.
Ah, tayari. Mwanangu,
Mwambie bye baba.
tugonge basi. Umesahau? Ah, vizuri. Nikuletee zawadi gani? Pipi. Ah, sawa. Wife, baki salama.
Haya mume wangu, nakutakia safari njema.
Sawa sawa. Mwanangu, ni chumu? Ah, wenyewe huyo. Aya, bye. Mniombee.
Haya.
Sawa? Aya.
Shemeji, karibu nyumbani.
Na asante.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Asante shemeji. Yana ubaridi.
Kawaida shemeji.
Ulikuwa umeweka kwenye friji?
Ndio shemeji.
Asante.
Nikuongeze mengine?
Hapana, asante.
Asante kushukuru. Karibu.
Yaani nilikuwa nimetembea kwenye jua kali.
Sasa naona kusema imekuwa kama kipozeo.
Kweli kabisa.
Ndio. Shem. Godwin nimemkuta?
Hapana, amesafiri.
Amesafiri?
Ndiyo. Nadhani sasa ni wiki moja hayupo. Vipi shemeji, kuna shida?
Hapana.
Shemeji, usiogope. Kama kuna chochote ambacho mimi naweza nikakusaidia, ongea tu shemeji, kuwa huru, hapa ni nyumbani.
Hapana Shem. Shem. Basi tu ungenisaidia mawasiliano yake. Lakini na unisamehe kwa kusumbua. Naomba uniandikie tu kwenye kakaratasi. Maana kwa sasa similiki simu tena. Si kwamba nilikuwa sina simu, simu nilikuwa nayo. Ila kuna tatizo nilikuwa nimepata ibidi niuze, ninaweza kutatua tatizo langu kwa sababu ulichonacho ndicho kitakachokusaidia Shem. Kwa hiyo niandikie tu kwenye karatasi, nitaazima hata simu ya mtu mwingine.
Tumia.
Umeshaandika na kuandika tayari?
Hapana, yani hii ni business ya kikadi. Kwa hiyo kuna namba zake pale zinaonyesha utatumia.
Business?
Business card ambazo wanatumia.
Ndio nini? Hey, kweli bwana. Mbona wewe Godwin kweli?
Kweli ndio huyu hapo na picha yake iko pale.
Kweli mmefika mbali. Lakini na mimi nitapambana mpaka nifike hapa.
Unaweza shemeji.
Nahitaji na mimi picha yangu iwe hapa. Namba yangu simu iwe pembeni. Sawa, mimi nashukuru. Nashukuru sana. Shem. Samani. Au acha tu. Au acha tu niende.
Ongea shemeji, usiwe na wasiwasi.
Naona kama nakusumbua.
Hapana.
Yaani nilikuja tu na nauli ya kujia huko. Kwa kurudia nyumbani sina. Kwa hiyo kama ungenisaidia shilingi 1000 iwe nauli.
Shemeji, hicho ndio ulikuwa unaogopa kuongea. Mbona kitu cha kawaida sana. Sisi ni binadamu, tunasaidizana kwenye shida. Hamna shida, nitakupatia.
Asante Shem. Shem. Maeneo haya kutakuwa na duka kweli niweze ni change kidogo nikurudishie shilingi 1000 yako?
Shemeji, usiwe na shida. Tumia tu. Shemeji, naomba usinipigie magoti.
Shem, asante.
Tafadhali, naomba uniruhusu. Na shemeji, tafadhali usinipigie magoti. Ni maisha ya kawaida tu. Utatumia.
Asante Shem.
Hamna shida, karibu tena nyumbani.
Basi niwaache.
Haya, karibu tena.
Asante.
Mama, mama, jaribu kula kidogo. Kula kidogo mamangu. Mama jamani, mama jaribu kidogo mama. Mama, kula kidogo mamangu. Mama kula kidogo. Kaka,
Naam dada.
mimi hali ya mama hata sielewi. Kula hataki toka asubuhi, yani hawezi hata maji tu hajajaribu.
Mama, pole. Mama, kula kidogo. Jamani mama yangu.
Kama unavyoona kaka.
Dada, tunafanyaje?
Kaka, Mpigie kakake simu.
Mjomba.
Ndiyo anko. Mama, utapona mamangu. Mama, utapona mamangu sawa? Pole mamangu. Utapona sawa mama?
Naita. Halo mjomba.
Hello?
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Kwema?
Mjomba, hali ya mama ni mbaya sana. Anaumwa mno.
Tangu saa ngapi?
Toka leo asubuhi. Hali yake imebadilika ghafla. Yaani hataki kula, tukimnyesha maji hataki kufumbua mdomo. Mjomba, tafadhali tusaidie.
Toka asubuhi ndo mnaniambia saa hizi? Saa hizi ni saa 6. Nyie watoto mnataka kuniulia dadangu nye. Sasa ninatuma gari. Nataka aje augulie huku kwangu. Alafu tujue cha kufanya. Okay?
Sawa mjomba, tunashukuru.
Anasemaje kaka?
Amesema kwamba anatuma gari. Lije limchukue tuende naye nyumbani kwake.
Muda gani?
Ni muda wote kuanzia sasa. Hivyo basi tumwandae haraka, tusipoteze muda. Gari likishafika tuondoke.
Sawa kaka.
Poleni sana.
Asante anko. Anko.
Dada, utapona. Ninawaita madaktari wakuhudumie uwe mzima kabisa. Dada,
Anko ongei.
haongei?
Ndio hivyo anko.
Haya.
Kumbe kuna wageni jamani.
Ndio, kuna wageni.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Kuna wageni. Wajomba zangu wamekuja. Dada naumwa sana. Niliwasiliana nao kwenye simu. Nikawaambia kwamba nitatuma gari waje mchukue. Tumuguzie hapa. Au wewe unaonaje?
Nakuomba. Hivi mume wangu, kwa nini unafanya maamuzi pasipo kunishirikisha? Au mimi sio mmoja wa familia?
Mke wangu samahani. Imekuwa ghafla.
Hapana.
Samahani mke wangu.
Ni dharau.
Hamna cha dharau.
Hizo ni dharau.
Dharau gani?
Mara ngapi unaleta wageni hapa pasipo kuniambia mimi? Na ango zako hawa wanadharau. Hata yule anaponisalimia pale, kanisalimia kwa dharau kabisa. Kwa nini wana namba zangu za simu? Kwa nini hawajanipigia mimi simu? Wakupigie wewe?
Sikiliza, hawa wanajua kabisa kwamba aliponipigia simu mimi tayari taarifa imeshafika, kwa sababu siwezi nikakuacha kushirikisha.
Hapana, wewe umezoea. Ndugu zako wengi wanakuja humu ndani bila kunipa mimi taarifa kwamba unaishi wewe peke yako na ndugu zako tu. Mimi sio mhusika wa hii nyumba.
Sasa naomba tusameheane, hii tutalimaliza. Nimfuate daktari.
Utajijua mwenyewe.
Basi achana mimi, ngoja nimfuate daktari.
Nenda. Kwa kweli hizi ndoa hapana. Imezidi.
Nataka nitoke mara moja niende nimfuate daktari. Sawa?
Sawa sawa.
Sio muda mrefu nageuza.
Hamna shida huko.
Mmenielewa?
Hamna shida.
Haya.
Dada, umekisikia walichokuwa nakiongea?
Nimesikia yote kaka, ila ametukuta.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi hata sielewi. Mimi hapa nakusikiliza wewe.
Mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Inatakiwa tuondoke mapema sana. Maana shangazi inaonekana hajapenda ujio wetu. Maana mjomba kaashua moto ni hatari. Hivi shangazi kumbe ana roho mbaya hivi.
Nimesikia.
Inatakiwa tuondoke.
Kweli kaka.
Tukakome sisi wenyewe. Tutamuguza tu mama yetu.
Kweli kaka.
Mama. Mama. Mama, urudi nyumbani kwako.
Kwa kuhusu usafiri.
Tutajua mbele ya safari. Tutoke kwanza hapa.
Sawa.
Mama, pole mamangu. Hapa tumeingia sio, tumekosea njia. Mama. Mama. Mama.
Dokta, karibu kiti.
Naam. Ya, asante sana.
Yeah. Ngoja niwacheki basi.
Ya, sawa sawa.
Mke wangu, hawa wako wapi?
Ndugu yangu, sielewi. Mimi nimetoka sijawakuta hapo, nikajua umeondoka nao.
Una uhakika unachokisema?
Ndiyo, na uhakika.
Usinitanie.
Sikutanii sasa, nikutanie. Toka lini tunataniana mimi na wewe?
Ah, sawa.
Sawa.
Dokta, kuna shida kidogo.
Naam bosi.
Sasa naomba dereva wangu akurudishe, alafu nitakupigia simu.
Sawa, bila shaka bosi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa nini mliondoka nyumbani?
Mjomba, tuliamua tumrudishe mama yetu nyumbani tumuguze si wenyewe. Kulingana na hali ya pale nyumbani kwako. Tabia mkeo unaifahamu vizuri. Sema tu mjomba, kuna wakati unajisaulisha. Unajifanya kama hujui kabisa tabia mkeo.
Najua haya yote nilishayarekebisha. Nilipoondoka pale nyumbani, nilienda kumtafuta daktari ampime ajue nini kinachomsumbua.
Hapana anko. Sisi hatuko tayari.
Mmekuwa Mmekuwa nyi watoto, tangu baba yenu anakufa mimi ndo ninayewalea, hakuna mwingine. Leo hii mnazungumza haya?
Mjomba, uwe na amani tu. Wewe nenda. Mama tutamuuguza.
Sasa mkumbuke kwamba yule ni dada yangu.
Hata sisi ni mama yetu. Tena tuna maumivu na tuna uchungu naye. Tunajua thamani ya mama. Sisi ni watoto wake mjomba. Tena sisi tuna maumivu kuliko hata wewe. Mjomba, tutamuuguza.
Kilichowafanya kwamba mnipigie simu kilikuwa nini? Mpaka mkanipigia simu nikatuma gari kuja kumchukua. Kama mnajifanya mmekuwa, uguzeni mama yenu na msinipigie simu tena. Haya, asante.
Mume wangu, pole na safari.
Nashukuru, nishapoa mke wangu. Asante.
Karibu nyumbani, tulikukumbuka wenzio.
Mimi mwenyewe niliwakumbuka sana.
Vipi huko mlikotoka? Kazi zimeendaje?
Nashukuru Mungu kilichonipeleka nimefanikisha na nimerudi salama.
Amina kwa kweli. Naomba ukaoge, upumzike kidogo, angalau upunguze uchovu wa safari. Najua umechoka.
Nashukuru sana mke wangu, asante.
Loveness, mwambie nakupenda baba.
Nakupenda baba.
Nakupenda pia mwanangu. Mbona amepoa kiasi hiki?
Sijajua, labda alikuwa amekukumbuka tu.
Jamani, nimerudi ndo anapoa kiasi hiki.
Basi mume wangu, naomba tuende chumbani ukaoge.
Nashukuru sana mke wangu. Asante.
Dada. Dada.
Kaka.
Vipi? Habari za hapa?
Salama kidogo.
Vipi mama inaendeleaje?
Mama bado Nilivyomwacha ndio hivyo hivyo.
Imekuwa tatizo. Imekuwa shida sana. Hebu niambie, kuna changamoto gani hapa nyumbani sasa?
Kaka, changamoto hapa ni nyingi kama mnavyojua humu ndani kila kitu tumeishiwa. Sukari hamna, gesi imeisha, matunda hamna. Yaani mimi mwenyewe unavyoniona hapa kaka, toka nimekula jana usiku, sijala chochote.
Usijali. Haya ni matatizo. Na matatizo yameumbiwa binadamu. Yatakwisha tu. Mama atapona, atarudi kwenye hali yake. Kila kitu kinapita. Sasa mimi hapa kuna mali nilifanya na kibarua. Na sikupewa hela yangu. Hivyo basi ngoja nikachukue hiyo pesa iweze kutusaidia hapa nyumbani. Ni matatizo haya madogo madogo tupunguzie zile kashikashi, sijui kuna chakula, kuna nini, mkaa haupo, nini nini. Sawa.
Itakuwa afadhali kaka, maana
Basi sawa.
sikutegemea kaka.
Usijali, usijali.
Naye kakaangu.
Sawa.
Naye kaka.
Poa, ngoja niende basi.
Naye kaka. Usichelewe.
Narudi sasa. Chapu chapu.
Naye kaka.
Bosi. Samahani, nimekutafuta sana kwa kweli. Nimekuja mpaka kule saiti wakaniambia kwamba uko nyumbani. Ilibidi nije moja kwa moja mpaka hapa nyumbani. Bosi, naomba unisaidie, nina shida kubwa sana.
Una shida gani?
Unipatie kile kiasi cha pesa ile kazi nilipokuwa nimeishia.
Hivi wewe unaona mimi sina akili, sio? Unaona kama mimi ni kichaa? Unaona kama mimi sijitambui, sio? Eh? Sikiza nikwambie. Wewe uliacha kazi. Sawa? Ulifanya kazi siku 3 tu ukaacha. Wewe unataka hela, unataka hela kwa sababu ya nini sasa?
Bosi, mamangu anaumwa sana. Na ilikuwa ghafla nikashindwa hata kuaga.
Ulivyoacha ile kazi, mimi nilimtafuta mtu mwingine. Na pale ulipoishia wewe ndo alipoendelea yeye. Na ile pesa yote ambayo ilibidi upewe wewe nikamlipa yule mtu.
Ha! Bosi, sasa mbona unanionea? Unampaje mtu kazi na pamoja na pesa yangu? Bosi, nilikuwa nauguliwa, mamangu anaumwa sana. Na ndio maana sikuja.
Iko hivi? Hichi ni kichwa. Hakuna maji humu. Sawa, usinipangie cha kufanya. Mimi ni mtu mzima na nina akili. Umenielewa? Sasa kiustaarabu naomba utoke hapa ndani.
Bosi, tafadhali, haya ni matatizo, naomba unisaidie.
Toka bana! Kazi hutaki, unataka hela.
Bosi, tafadhali naomba unisaidie.
Please my friend, ondoka. Ondoka.
Kaka, chakula tayari.
Nakuja.
Ulifanikiwa kuongea naye?
Ndio nimeonana naye.
Ushamwambia swala lako?
Nimemwelekeza ndio.
Uko poa?
Ah, karibu sana.
Asante Jafeti. Habari za siku nyingi.
Na salama tu, karibu.
Jafeti, rafiki yangu na matatizo makubwa sana. Mamangu mimi anaumwa. Yaani anashindwa kukaa, anashindwa kusimama, hata kutembea pia hawezi. Nimekuja hapa unisaidie Jafeti, nimpeleke mama hospitalini. Tafadhali nisaidie rafiki yangu.
Ina maana unataka kuniambia kwamba mpaka sasa hujampeleka hospitali?
Jafeti, ningekuwa nacho ningempeleka, sina. Mfukoni jua limewaka.
Kwanza acha nikupe pole.
Asante.
Lakini sitaweza kusaidia chochote.
Kwa nini usinisaidie rafiki yangu? Nimpeleke mama hospitalini.
Rafiki yangu, sitaweza kusaidia kiasi chochote cha pesa, bali mimi nitakachokusaidia wewe ni maarifa tu, namna ya upatikanaji wa pesa.
Jafeti, nahitaji pesa, sihitaji maarifa kwa sasa.
Hata Waswahili wanasema usizoe kupokea tu samaki, bali jifunze namna ya kuvua samaki, kwa sababu kuna siku anayekusaidia atakuwa hayupo na atakupa samaki. Hivyo basi sitoweza kukupa kiasi chochote cha pesa. Wewe ni mtoto wa kiume, unapaswa kupambana, tafuta pesa, sio unaishia kulalamika tu. Tafuta hela ndugu yangu.
Jafeti, kuja kuomba msaada kwako basi inaonekana mimi mtoto wa kiume ni mzembe sana, sijui kutafuta. Sio hivyo. Wewe ni rafiki yangu na ni msaada wangu wa karibu. Nimekutegemea Jafeti. Tafadhali nisaidie mamangu apeleke hospitalini.
Alafu kuna jambo moja nataka nikwambie. Wewe umechezewa.
Nimechezewa? Unamaanisha nini?
Nachomaanisha kwamba wewe umerogwa, nyota yako imechukuliwa na watu, umechezewa mwili wako, na ndio maana maisha yako ni ya kuhangaika hangaika hapa na pale. Wewe na kunguru hamna tofauti. Leo utamkia hapa, maisha yako yatakuwa ni ya kubangaiza bangaiza hivyo hivyo. Nyota yako imechafuliwa.
Hizo ni imani za kishirikina Jafeti. Hizo ni imani ambazo zilishapitwa na wakati.
Sina msaada wote wa kupatia. Nenda kapambane. Wewe mtoto wa kiume, sio uniletea ngonjera ngonjera hapa.
Jafeti. Okay, sawa. Kama umeshindwa kunisaidia wewe.
Wewe ndugu yangu, acha lawama. Nishakwambia sina uwezo wa kusaidia, basi inatosha. Nimesema pesa sina, sina. Siwezi kusaidia. Umekazana Jafeti, lawama za nini? Hivi kwa nini nyinyi maskini mnapenda lawama? Nyinyi maskini nina uhakika kabisa hamji kuona ufalme wa mbinguni nyinyi. Maskini mna lawama. Mna lawama mno. Sina hela. Siwezi kusaidia chochote.
Jafeti, umesahau msaada wangu niliyokusaidia. Leo umefanikiwa, unaniona mimi mbwa, unaniona mimi takataka. Naenda. Walikuwa waliofanikiwa kama wewe. Lakini hawana leo.
Najua. Najua kabisa.
Sawa.
Kabisa baba, najua.
Sawa.
Wapo wengi waliofanikiwa.
Dunia inazunguka.
Najua kabisa tunazunguruka kabisa kwa kasi. Mjinga wewe, pumbavu wewe. Unataka misaada? Shenzi kabisa wewe. Piga magoti, sugua sana uje kufanikiwa wewe. Unamlazimisha Mungu akupe riziki. Tunakupa mbinu namna ya kujikwamua kwenye maisha. Unaanza kupigia kelele. Kama unajua sio ungejikwamua kwenye maisha hayo magumu ulionayo wewe, mjinga wewe. Watu wengine wapumbavu bwana. Wajinga kabisa. Anakuja peti wewe nilikusaidia. Kwa nini usijisaidie wewe? Anza na nyumba yako. Hata Biblia imesema anza na nyumbani kwako kwanza. Kwako kuko ovyo ovyo unaenda kwa wenzako kurekebisha kwenye nyumba ambazo hazikuhusu. Shenzi kabisa. Hii ni nyota yangu tu iliandikwa itakuwa hivi. Nyinyi mtaendelea kuwa madaraja ya mafanikio ya wenzenu, washenzi nyinyi, manuka shida tu. Hala. Anavimbiana kabisa kwenye posti langu hapa. Kata kichwa mshenzi huyu wewe. Pumbavu kabisa.
Hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Na mimi ndiyo msaada mkubwa kwenye familia. Na mama Ndio kila kitu kwangu. Sina jinsi. Lazima nipigane kwa ajili ya mamangu. Nampenda sana mamangu. Siwezi nikaacha nikabweteka mama anapotea hivi hivi. Ngoja, nishapata akili.
Okay. Nini kimekurudisha tena?
Jafet rafiki yangu, kwanza kabisa nikuombe msamaha kwa kile kilichotokea siku ile.
Usijali. Nishakusamehe tangu siku ulipoondoka hapa.
Nashukuru. Lakini zaidi nimekuja ili unisaidie. Maana hali ya mamangu bado inazidi kuwa mbaya. Ni tete kabisa.
Upo tayari sasa?
Jafet, kwa sababu ya mamangu nipo tayari kwa lolote.
Upo tayari kabisa?
Niko tayari.
Okay, sawa. Nipo tayari kusaidia. Naomba uje kesho asubuhi. Nitajua namna ya kukusaidia wewe na mela zote nitakupatia kesho.
Sawa, nimekuelewa.
Thanks my brother.
Sawa.
Okay, karibu.
Asante.
Kijana, nakusikiliza.
Sawa mtaalamu. Nimekuja hapa mimi nina tatizo kubwa sana. Tena kubwa mno. Kuna rafiki yangu ambaye ulishawahi kumsaidia, ambaye alikuwa na tatizo kama la kwangu. Ndio kanielekeza nije hapa. Mimi na matatizo mengi sana. Hivi ninavyozungumza, nimemwacha mamangu kitandani anaumwa sana. Mamangu yuko mahututi. Anashindwa hata kuamka wala kutembea wala kukaa. Tafadhali nisaidie. Nisaidie.
Sawa kijana, umefika. Naomba mkono wako wa kulia.
Yeah. Pole sana kijana. Wewe unaonekana ni tajiri mkubwa sana, ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana.
Sasa inakuja naishi maisha haya. Mbona naishi maisha mabaya sana?
Nyota yako ilishachukuliwa na mtu ambaye alikuwa tajiri mkubwa sana.
Eh? Mtaalamu, unasema nini?
Usiogope, usiogope.
Sasa ilikuwaje achukue? Kwa hiyo mimi siishi maisha yangu. Kwa hiyo kuna mpumbavu ambaye amechukua maisha yangu, ambaye ameniharibia. Mtaalamu, tafadhali nisaidie. Kama unaweza kurejesha nyota yangu.
Naomba sogea. Inamisha kichwa. Inaonyesha nyota yako aliyekuwa anaitumia alishafariki. Ni kitendo hicho hauwezi kurudishiwa tena nyota yako.
Mtaalamu,
Kijana, na wazo moja.
Hili wazo utaweza kulifuata?
Niko tayari mtaalamu.
Vizuri sana. Nahitaji tufanye jambo moja ambalo ni kubwa. Tunahitaji tutumie nyota ya mtu mwenye mafanikio. Usiogope, usishtuke. Tutumie nyota ya mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Hiyo nyota tuichukue, uitumie wewe. Nataka unihakikishie tu jambo moja. Kama utaweza, niweze kufanya kazi.
Niko tayari.
Upo tayari?
Niko tayari.
Hakika uko tayari?
Mtaalamu, niko tayari.
Kijana, napenda vijana wakakamavu na wenye moyo wa ushujaa. Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Ni jambo ambalo ni rahisi kwa mtu ambaye atavaa umakini na ujasiri wa hali ya juu. Nitafutie mtu mwenye mafanikio makubwa ambaye unamjua wewe. Uniletee kitu chake, ni kidogo sana. Kidogo sana. Nahitaji nywele zake. Hey! Nahitaji nywele zake. Si nyingi, ni kiasi kidogo tu, kidogo, lakini chenye manufaa. Kitafanyika kitu kikubwa na utakuwa ni mtu wa kuogopwa. Nyongeza. Nahitaji nywele nyuma ya kisogo. Utaweza?
Niko tayari mtaalamu.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Vizuri sana.
Mtaalamu, nakusikiliza. Nitaleta.
Napenda vijana majasiri kama nyie. Naomba mkono wako. Naomba mkono wako, usiogope. Nakutakia mafanikio mema.
The size bosi.
Nzuri.
Wachapakazi Company leo tena wamekuja. Kuna dokumenti zilikuwepo hapo mezani kwako, nadhani utakuwa umeshazipitia.
Aha, kazi yao ile tayari nishaimaliza.
Pia kuna dokumenti hapa inabidi uzipitie alafu usaini.
Mfano.
Kwenye sehemu ya kusaini.
Sawa kidogo karatasi zinakaa mkataba. Hapa.
Yeah.
Sawa. Kuna lingine?
Hamna.
Aya, sawa.
Okay.
Ngoja nimalizie kwanza kazi moja hapa.
Ah, brother. Ah, Zebro.
Naam.
Vipi?
Safi Munda.
I say, habari yako bwana?
Nzuri, habari ya kazi?
Yes, safi kabisa. I say, karibu ndani.
Samahani.
Bila samani brother.
Bwana, nina shida kidogo, nisaidie.
Ah, tuweze tukazungumzia tu hapa hapa ndani ofisini.
Ni kweli, lakini naona mazingira sio rafiki sana kwa sababu kitu ninachotaka kuongea mimi na wewe hakihitaji shamra shamra za hapa na pale, inahitaji utulivu kidogo. Yangu.
Ninywe chap chap, kesho naenda shule.
Nisubiri kidogo hapo dogo wangu. Nakuja sasa hivi. Nisubiri hapo ndani nakuja.
Kama hivi usumbufu kama huu, nahisi nitakusumbua na maongezi yetu hayatakuwa mazuri, hayatakuwa katika hali ya utulivu. Tunahitaji hali ya utulivu kidogo.
Okay, basi poa. Ngoja kidogo nimwachie maagizo hapa dogo afu nakuja. Niambie brother.
Munda, nimekuita hapa, kuna jambo nataka niongee na wewe. Mimi najua wewe ni kinyozi mkubwa sana. Wewe ndio unayemnyoa Godwin. Kwa vyovyote vile najua zoezi langu utanifanikishia. Maana hakuna sehemu yoyote ambako anaenda kunyoa zaidi kwenye saluni yako. Hivyo basi,
Ah brother, mbona unazunguka sana? Nenda kwenye point ndugu yangu. Nimeacha ofisi kule.
nahitaji nywele za Godwin.
Wewe brother, mambo gani tena brother? Si ushirikina wa brother? Nywele.
Chukulia swala la kawaida. Kwa sababu nina shida. Nywele za Godwin nazihitaji. Munda, tafadhali naomba unisaidie. Sina jinsi wala sina namna. Na nina uhakika wewe unaweza kulifanya hilo swala.
Hapana brother.
Munda, endapo utafanikiwa hili zoezi, nitakupa zawadi.
Zawadi?
Nitakupa zawadi kubwa sana katika maisha yako ambayo hautakuja kunisahau wala kujutia. Fanya hivyo.
Hebu andika namba yako hapa. Nitakufanikishia hilo swala. Andika namba yako ya simu.
Namba yangu hii hapa.
Mr. Ebron. Basi brother, nitakamilishia jambo lako. Mimi ngoja niwahi kidogo ofisini, nitakupigia simu.
Sawa, na nitashukuru sana endapo nitapokea namba yako.
Haina shida brother, tuko pamoja ndugu yangu.
Sawa.
Ah, sawa.
Poa.
Bosi, kuna mgeni wako
Anaitwa nani?
anaitwa Ebron.
Aha, nina taarifa naye. Mruhusu aingie.
Okay, sawa.
Haya. Oh, karibu.
Bwana Godwin.
Naam. Karibu.
Asante, habari za saizi?
Nzuri.
Pole na majukumu.
Pole. Asante, pole pia.
Asante rafiki yangu.
Karibu keti.
Godwin, natamani kuketi na tupige story, lakini haitawezekana. Kama nilivyokuelezea kwenye simu, mama anaumwa sana. Anashindwa kusimama wala hatembei.
Pole ni sana kaka.
Asante Godwin.
Uliponipigia kuna kitu kidogo nilikiandaa. Ni kidogo tu maana nilikuwa safari. Uwe na amani.
Godwin. Asante rafiki yangu.
Usijali.
Asante sana.
Karibu sana.
Mungu akubariki. Asante Mungu. Godwin, Mungu akuzidishie.
Usijali, usijali. Karibu.
Asante kaka.
Sawa sawa.
Godwin, basi mimi ngoja niende, maana nimemwacha mgonjwa.
Aya, sawa sawa. Mpe pole sana.
Nashukuru.
Aya, nashukuru.
Asante.
Karibu karibu.
Asante kaka.
Aya, asante asante.
Hello.
Brother, vipi?
Safi, mambo.
Safi, habari ya kazi?
Bwana ni njema kabisa. Samani sijui naongea na nani.
Ni Munda hapa yule dogo kinyozi.
Oh, Munda.
Ndio.
Niambie mdogo wangu.
Shwari, inakuwaje?
Bwana poa.
Bana, na taarifa njema.
Ehe.
Lile swala lako limefanikiwa.
Yes! Munda. Niambie, alikuja kunyoa lini?
Leo asubuhi.
Ukafanya mambo yako.
Kama tulivyoongea.
Basi poa mdogo, nakuja sasa hivi.
Lakini cha msingi usahau zawadi yangu.
Usijali. Sasa nakuja.
Okay, nakusubiri, niko ofisini.
Poa.
Kijana.
Naam, mtaalamu.
Niambie.
Ni safi. Lile swala letu la kutafuta nywele nimepambana. Hatimaye nimefanikiwa.
Jambo zuri sana.
Hiyo basi nimeleta.
Vizuri. Vizuri sana kijana. Naomba unipatie. Okay. Safi. Safi sana. Kazi nzuri. Hongera kwa kufanikisha jambo kama hili. Na kuahidi kazi imeisha. Jambo moja ambalo ni kubwa sana kwetu sisi. Ukifanikiwa usisahau kuleta sadaka. Hii ni jambo kubwa sana la muhimu kwetu.
Basi mimi nakuacha.
Sawa kijana. Mimi sina la ziada, niache nifanye kazi.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Tatizo ni nini mume wangu? Ulikotoka kweli ni salama? Maana nakuona tu na kuongelesha ujibu chochote. Nitaelewaje sasa mimi mume wangu? Naomba nieleze, kuwa na amani. Naomba unieleze kama kuna jambo lolote lililotokea. Usiponiambia mimi utamwambia nani sasa mume wangu? Mimi ndio mkeo wa pekee.
Mke wangu, nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi? Tatizo ni nini?
Mke wangu, kuna pesa za kampuni zimeibiwa na wasema mimi ndo niliyeiba.
Sawa mume wangu. Kwa tunafanyaje?
Hata nyumba ya kampuni wamesema tuondoke, irudi katika mikono ya kampuni.
Nimekuelewa mume wangu. Hakuna shida. Mungu yupo. Hakuna haja ya kukaa ukalia ukaanza kuumiza moyo wako. Mungu atatupigania, najua atatufanyia wepesi kwenye maisha yetu. Wapo wanaohangaika huko barabarani, wanalala nje, wanateseka, hawajui pakula. Lakini leo hii mume wangu wewe kutolewa kwenye nyumba na kufukuzwa kazi, unalia mume wangu. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 mpaka wa 11. Maandiko ya Mungu yanasema, msiogope, msifadhaike, kwa maana yuko pamoja na sisi. Hata hili jambo tayari limeshatokea, lakini Mungu bado yupo pamoja na sisi. Hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu. Yeye anaweza yote. Hakuna jipya chini ya jua. Wewe hujawa wa kwanza kufukuzwa kwenye kazi, kuna watu ambao walishafukuzwa zamani. Usiogope. Haya ni mapito mume wangu. Hili ni jaribu tu kama majaribu mengine. Lakini Mungu anasema msifadhaike, msiogope, kwa sababu yupo pamoja na sisi.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Wow. Nashukuru. Basi mume wangu, naomba twende chumbani ubadilishe nguo, uoge, alafu ule chakula.
Sawa.
Au unasemaje?
Ni sawa, nimekuelewa mke wangu.
Pole sana.
Asante. Nashukuru sana kwa upendo wako mke wangu na faraja.
Tuko pamoja mume wangu.
Asante. Giza linapozidi, pambazuko li karibu. Katika yote tunayopitia katika maisha yetu, mimi na mke wangu hatukumwacha Mungu. Tunamtegemea Mungu kwa kuwa yeye ndiye kimbilio letu na mwongozo wetu. Tunaamini tunayopitia ipo siku yataisha. Ee Mwenyezi Mungu, tusaidie waja wako.
Ah, Ibra.
Naam dokta.
Vipi yule dadako kwa?
Katoka mara moja nje kwa ajili ya kufuata chakula.
Aha, basi hamna shida. Naweza nikaongea na wewe?
Okay, sawa, hamna shida.
Basi nifuate ofisini.
Sawa.
Haya.
Mama, ngoja mara moja.
Karibu.
Asante dokta.
Kutokana na vipimo ambavyo tulikuwa tumempatia, vipimo vinaonyesha kwamba mama yako ameathirika na figo moja ya kushoto ambayo imefeli kabisa kufanya kazi.
Sawa dokta, nimekuelewa vizuri. Je, dokta, unawezaje kumsaidia mamangu juu ya tatizo hili?
Kutokana na shida hii ya mama kuonekana na tatizo hilo, na imeonekana kabisa shida hiyo imekuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo huwa tunawashauri wagonjwa wengi na hasa wahusika wa mgonjwa kuweza kumtoa hapa na kumpeleka nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Na vipi, ni sehemu gani au ni nchi gani ambayo mama naweza nikampeleka?
Unajua huko nje ya nchi, nchi zipo nyingi ambazo zinafanya haya matibabu, lakini India ni kati ya nchi ambayo inafanya vizuri sana katika swala la matibabu ya upandikizaji wa figo. Kwa hiyo nadhani mama tukimpeleka India atatibiwa vizuri kabisa na hali yake itarejea kama ilivyokuwa hapo awali.
Nimekuelewa vizuri. Je, kuna utaratibu wote labda?
Taratibu upo, na kidogo sisi kwa hospitali yetu tuna utaratibu ambao tulikuwa tumeuandaa. Ikiwa imetokea shida kama hii, basi huwa tunawaandikia au tunawawekea utaratibu mzuri ambao unaweza kumsaidia mgonjwa huyu akaweza kupata nafasi ya kwenda nje kwa ajili ya matibabu zaidi. Ila sasa inategemeana na utayari wako wewe, ni muda gani ambapo utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuweza kusafiri kwenda naye. Na uzuri katika hospitali yetu pia tunakuwa tuna usafiri ambao utakusaidia wewe kukutoa hapa pamoja na mgonjwa na kupeleka mpaka airport pale.
Okay. Nipo tayari juu ya hilo. Kikubwa tu mama yangu hawezi kupona.
Okay, hilo halina shaka. Nikutoe tu hofu kwamba mambo yote yataenda vizuri. Cha msingi tu kwanza mimi ngoja niandae basi hizo dokumenti za mgonjwa zikae vizuri, ili siku hiyo wakati unapokuja basi nikupe hizo dokumenti kwa ajili ya kuweza kumsaidia huko atakapokuwa anapewa matibabu.
Basi vipi, kuna lingine labda?
Kidogo kwenye swala nje huko kuna gharama kidogo.
Swala la gharama halina shida. Kikubwa tu mamangu hawezi kupona. Sababu nampenda sana mamangu. Pesa ipo.
Basi ondoa shaka, mama atakuwa vizuri na hali yake itarudi kama kawaida.
Nashukuru daktari kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Kazi njema.
Asante sana.
Asante daktari.
Karibu sana.
Asante.
Haya, Hamna shida kaka.
Huduma zenu ziko vizuri sana. Nimezipenda.
Karibu sana.
Asante daktari.
Salimie mama.
Haya.
Haya.
Niambie mama.
Safi, naona ndo unaandaa mboga.
Nitaka nipike ugali kidogo hapa.
Mtoto yuko wapi?
Katoka kaenda kucheza huko.
Uwe naye makini. Si unajua alivyo mtundu.
Hakuna shida mamangu.
Sawa. Mimi nataka nikaangalie vibarua huku mara moja.
Haya, nakutakia mafanikio mema.
Nashukuru sana mke wangu.
Haya mamangu.
Angalie sana huyu mtoto.
Haya mamangu.
Haya.
Tumsifu Yesu, tumsifu Yesu Kristo. Leo nimewaletea somo ambalo limekuwa likiwatatiza binadamu wengi. Nadhani mtakapolisikia somo hili basi mtajifunza na kujua ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Somo letu linaitwa Mungu yuko wapi? Kwa sababu binadamu wengi wamekuwa wakimtafuta Mungu kwa hali na mali. Kwa kila njia wanamtafuta Mungu, Mungu yuko wapi? Lakini wengi wameshindwa kumpata Mungu alipo. Tukumbuke katika kitabu cha Mwanzo kinatuambia kabisa Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na siku Mungu atakapokuja kuhukumu ulimwengu ndipo itakapojulikana. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 kuanzia mstari ule wa 31 mpaka mstari wa 46. Yesu alikuwa akiongea akiwaambia siku atakapokuja kuhukumu ulimwengu na kuwatenga kondoo upande wa kuume na mbuzi upande wa kushoto. Ndipo wale waliopo upande wa kuume wataingia katika ufalme wa mbinguni, na wale mbuzi ambao wapo upande wa kushoto wataenda pamoja na shetani na malaika wenzake, wataenda kwenye moto wa jehanamu. Yesu akasema, nilipokuja kwenu nikiwa na njaa mlinipatia chakula, na nilipokuwa na kiu mlininywesha, nilipokuwa mgonjwa mlikuja kuniona, nilipokuwa uchi mlinivika. Lakini anasema pia, alipokuwa kifungoni mlikuja kumuona. Alisema mambo ambayo yapatayo sita. Wanafunzi walimuuliza na makutano, ni lini ambapo tulikufanyia hayo yote? Yesu akawajibu, mlipowafanyia ndugu zangu wadogo hawa, basi mlinitendea mimi. Hapo wapendwa katika Bwana, nadhani mmeanza kuona na kufahamu Mungu yuko wapi. Alisema mliponitendea hao yote, basi mlipotendea wadogo hao, mlinitendea mimi. Kwa hiyo Mungu hapatikani sehemu nyingine yoyote ila ni kwa binadamu. Pale unapomtendea wema binadamu, basi umemtendea wema Mungu. Unapompa chakula binadamu, umempa Mungu chakula. Unapomnywesha maji mwenye kiu, basi umemnywesha Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa katika Bwana, somo letu linaishia hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, habari?
Salama.
Nimefurahi sana kuwaona.
Asante, tumefurahi pia.
Nashukuru. Mnatoka wapi?
Hivi shemeji, tunatoka kanisani ndo tunaelekea nyumbani.
Okay, basi sawa. Nina haraka sana. Tungeweza kufanyia mazungumzo hapa, lakini nilikuwa naomba muingie ndani ya gari, mfike nyumbani kwangu. Makazi mapya. Sasa hivi na maisha mazuri. Yamebadilika, yale sio ya sasa.
Wewe.
Yeah.
Karibuni jamani.
Asante, tunashukuru.
Asante sana. Nashukuru.
Karibuni vinywaji wageni. Asante, tunashukuru.
Asante. Nashukuru sana. Ubarikiwe.
Amen.
Jamani, karibuni sana. Hapa ndipo nilipohamia. Haya ndio makazi yangu mapya. Hivyo jisikieni mko nyumbani, jisikieni mko huru. Karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru.
Tunashukuru. Hongera, umejitahidi, umepambana mpaka unafikia hivi.
Dunia hii haikuumbwa kwa ajili ya watu wachache wafanikiwe. Kila mmoja na nafasi na atakipata anachokitaka. Kikubwa tu ajishughulishe.
Shemeji, hongera sana. Naona maneno yako yametimia. Na matumaini mpaka sasa hata business card unayo.
Shemeji, ndio. Lakini sio hivyo tu. Nashukuru Mungu mambo yanaendelea na yanaenda vizuri. Hata miradi yangu pia inaendelea na inakuwa vizuri.
Vipi mama anaendeleaje na yuko wapi?
Tumepambana sana kwa ajili ya mama. Tumepambana sana kuhakikisha tunaokoa uhai wa mama. Hata muda huo tulikuwa tunakutana mimi na wewe pale. Nilikuwa natoka airport kwa ajili ya kumsindikiza mama. Hivyo ninavyozungumza wako njiani na dada wanaelekea India. Mamangu alipata na tatizo la figo. Figo ilifeli kabisa, ilikuwa inashindwa kufanya kazi. Hivyo daktari alikuwa anamhudumia alinishauri kwamba nimsafirishe kwenda India kwa ajili ya kumpandikiza figo nyingine ili iweze kufanya kazi, isaidiane na ile nyingine.
Poleni sana.
Nashukuru. Lakini nyinyi pia mmekuwa msaada mkubwa sana kunichangia, kunisogeza, kuhakikisha mamangu anapewa huduma akiwa hapa Tanzania.
Lakini shemeji, kwanza mimi nikupe pole. Na pia nina matumaini ya kwamba mama atapona na atarudi katika hali yake. Hivyo tumwachie Mwenyezi Mungu. Pole sana shemeji.
Asante. Asante na nyinyi niwashukuru pia. Vipi? Gari ina matatizo nini? Maana sijawazoea mkiwa katika hali hiyo. Najua nyinyi ni watu wakubwa, mna pesa, ni mabosi kwa kifupi. Nini shida?
Bwana, kuna shida kidogo ilijitokeza kazini na hiyo ndio ikapelekea mimi kufukuzwa kazi. Hata pale kwenye nyumba ya kampuni nilipokuwa naishi niliondolewa. Gari yangu walichukua pia. Na sasa anyway, tuachane na hayo. Bwana, pale nilipohamia makazi mapya pale, mtoto niliomba kwa majirani kwa yuko pale, nilikuwa naomba uturuhusu tukukimbie tuondoke.
Basi sawa, haina shida kwa sababu mnasema kwamba mna haraka, niwasindikize.
Sawa sawa. Nashukuru. Asante sana. Nashukuru sana kiongozi.
Usijali.
Ubarikiwe. Sasa tusipoteze muda zaidi.
Okay.
Shemeji, tunashukuru sana.
Usijali.
Haya.
Asante.
Odi. Odi.
Karibuni. Asante. Karibu sana.
Sasa hizi.
Salama. Habari yako? Salama dada.
Samani. Hapa sijui ndo anapoishi Godwin.
Ndiyo, hapa ndo napoishi.
Sijui tumemkuta.
Yupo.
Karibuni.
Asante sana. Bwana Godwin.
Karibuni sana. Ndio ndio.
Za siku bana.
Njema njema. Karibuni ndani.
Asante.
Karibuni muingie.
Hapana.
Wakaribisha wageni ndani.
Jamani, karibuni.
Hapana, usijali.
Asante, usijali,
Usijali shemeji.
Mnaishia hapa?
Panatosha sana kwa sababu tulikuwa tuna haraka. Ila tulitumwa na mkurugenzi wa kampuni tuje tukufikishie taarifa. Bwana Godwin, kuna uchunguzi umefanyika miezi kadhaa iliyopita juu ya upotevu wa fedha ambao umetokea. Imeonyesha kwamba hauhusiki kwa chochote Bwana Godwin. Hivyo basi mkurugenzi wa kampuni amesema kwamba haraka sana unahitajika kazini. Pili, Bwana Godwin, unabidi urudi katika nyumba yako ya kampuni ambayo ulikuwa unakaa mwanzo. Tatu, Bwana Godwin, kampuni naomba sana radhi kwa usumbufu wote ambao umetokea, kwa maana haikuwa ndani ya uwezo wetu. Sisi hatuna mengi sana ya kusema Bwana Godwin, ni hayo tu.
Asanteni sana. Mimi nashukuru sana. Mbarikiwe sana.
Asante sana. Mimi nilikuwa nakutakia heri na baraka, Mungu akujalie kesho uweze kufika kazini tuweze kulijenga taifa kwa pamoja.
Asante, tuko pamoja.
Asante sana.
Tuko pamoja sana.
Shemeji?
Ndio yeye.
Okay.
Karibuni sana.
Asante sana shemeji. Sawa.
Karibuni.
Sawa. Nilikuwa naomba tu nikutakie mchana mwema. Mungu akubariki, kesho uweze kufika mapema tuweze kulijenga wote taifa.
Asante, nashukuru sana. Tuko pamoja. Karibuni jamani.
Sawa.
Asante.
Mume wangu. Jamani, Mungu amejibu maombi yetu.
Umeona?
Anajibu kwa wakati mume wangu.
Kabisa. Yaani siamini.
Jamani.
Kijana, vipi? Mbona unaonekana una huzuni sana, una mawazo? Kulikoni?
Mtaalamu, sababu kubwa ya kuja hapa, mambo yangu yote yameharibika. Sielewi kinachoendelea hadi sasa. Napofika ninapoongea, magari yote yamepata ajali, pesa zinapotea tu bila sababu.
Naomba tuangalie kitu, tujue nini tatizo. Kuwa na amani. Pole sana kijana, matatizo yako ni makubwa sana.
Mtaalamu, unamaanisha nini?
Oh. Kijana, sehemu ulioingia umeingia pabaya, na nilikuelekeza uwe makini siku ambayo unaondoka hapa. Nywele ulizoniletea mimi ni nywele za mtu ambaye ameshika dini haswa. Na kiufupi, kwa ufupi tu, nyota yako ishaondoka tena.
Mtaalamu, tafadhali mbona nisaidie. Hivi nitaiweka wapi sura yangu katika hii dunia? Na tayari nishawaaminisha watu kwamba mimi nishatajirika, nishabadilika, nimeshakuwa tajiri tayari. Iweje leo unaniambia hivyo?
Kwa jinsi nilivyoona na kwa jinsi nilivyoangalia, hakika umeshapoteza. Umeshapoteza pakubwa.
Yule mhusika nyota yake imesharudi na haitotoka tena kwake milele.
Mtaalamu, no, mtaalamu, tafadhali naomba nisaidie mtaalamu. Mtaalamu, nimekutegemea wewe. Tafadhali.
Ndio maana nikakwambia yule mhusika anamtegemea Mwenyezi Mungu, ameshika dini haswa. Siwezi kupambana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi naomba uondoke ndani ya ofisi yangu, nisije nikafanya kitu kibaya.
Alo dada. Vipi? Dada, vipi?